Tunaweza tukawa tunapishana kwa mtazamo, na nafikiri ni jambo zuri zaidi binadamu kupishana kwa mtazamo, lakini nimeshangazwa sana kusikia kwamba mashabiki wa Yanga wataingia bure kwenye mechi yao dhidi ya Mamelodi. Mimi nafikiri ni jambo baya sana, na ukizingatia kipindi hiki ilikuwa ndio nafasi nzuri sana ya mashabiki wa Simba na Yanga kushindana kujaza uwanja katika mechi hizi mbili dhidi ya vigogo wa Afrika ambao wanakuja kucheza nyumbani Dar es Salaam. Sasa kama utakuwa na mashabiki, mfano ukasema mimi na mashabiki wengi zaidi nyumbani, au mimi na mashabiki sawa na fulani au na mzidi fulani, vipi mashabiki wako wanashindwa kuja uwanjani 60,000 peke yake, ambao hata kwa idadi tu ya Dar es Salaam mashabiki wa Yanga ni zaidi ya 60,000, wanashindwaje kulipia kuja kuiona timu yao? Kwani ushabiki maana yake nini? Moja wapo ni kuiunga timu mkono, na especially kwenye mechi kubwa kama hizi, hawa wanaokuja lazima ndio wapate lile joto la ukubwa wa hizo timu wanazokuja kucheza nazo. Sasa inaonekana mtu mmoja kuwalipia au klabu kuamua watu waingie bure ni jambo zuri, lakini kwangu mimi naona limepitwa na wakati. Hatuoni, kwa sababu klabu inabidi iendelee kupitia biashara, na kuruhusu watu waingie bure manake hakuna biashara, ni bure tu, na haiwezekani. Na hii ndio tunaendelea kutengeneza ile mentality ya klabu zetu kuwa ni zile zenye msaada za kusaidiwa tu kila wakati. Kwa hiyo mimi nafikiri tunabidi tubadilike kutoka kwenye hili. Sijui kama ni sawasawa mashabiki kuingia bure kwenye mechi kubwa kama hizi. Ni mambo ya kizamani sana na yaliyopitwa na wakati, na tunapaswa kubadilika. Najua hampendi kuambiwa, pole kama atakuwa na kukera, lakini ni jambo la hovyo kabisa kwa mashabiki kuingia bure uwanjani kwenda kuiona timu yao, especially kwenye mechi kubwa kama hizi, ambako kwa sababu tuna timu mbili, Yanga na Simba, basi hizi timu zingeshindana, kila upande wajaze mashabiki kwa kiingilio, na negotiation ingeweza kuja kwenye swala la kiingilio nafuu na ghali, lakini sio bure kabisa, haipendezi.
Nipo jijini Dar es Salaam. Bila shaka najiuliza maswali mengi sana kuhusiana na gari langu. Hivi ni sehemu gani naweza kulipeleka gari langu likafanyiwa service matata kabisa na kubadilisha muonekano wake?
Ndiyo, jibu ni Hassanari Sound Car Accessories. Hawa ni wasambazaji wa vifaa vyote vya magari. Wanasambaza vifaa mbalimbali kama vile seat covers, air freshener, speakers za tweeter, car waxes, key holders, maji ya betri, fire extinguishers, oil, seat covers, under seat speakers, Android phones, vehicle security, alarms, steering covers, car camera, muffler na vingine vingi.
Karibuni sana ndugu zangu, mje mjipatie bidhaa bora na zenye ubora, zenye uhakika. Bei zetu ni affordable jamani, msiogope, njooni ofisini, mjionee vitu vizuri.